Na mpenzi mtazamaji wa Shalom Temple TV, leo ikiwa ni tarehe 27 mwaka 2024, tayari tunaenda kuzianza semina za Pasaka. Ninaamini ni Pasaka ya kulingana na idadi ya miaka ambayo umeishi hapa duniani, na naamini Mungu ana jambo jipya la kusema na wewe kwenye semina hizi. Hapa nyumbani Shalom Temple tayari mwalimu wa semina amekwisha kuwasili na niko naye, na naamini ana vingi vya kushare pamoja na wewe. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi, ujifunze vingi kutoka kwake ambavyo Mungu amempatia. Naitwa Joram Rwasa, karibu. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Mara majina yangu naitwa Enos Ntibarusiga, ni mchungaji wa kanisa la mahali Mabamba, jimbo la Kibondo, lakini pia ni askofu wa jimbo la Kibondo.
Yale majina yako unaitwa nani? Wow, hongera sana mzee.
Asante sana.
Leo sisi tuna furaha sana kupokea ugeni mkubwa kama huu. Wewe tunaamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekupatia kwa ajili yetu. Tuseme mimi pamoja na watazamaji ambao tunafuatilia kipindi hiki, tutegemee nini katika kile ambacho Mungu amekupatia?
Katika maandalizi yangu kwa Pasaka hii nitaanza na somo la kulinda utakatifu. Linda utakatifu kulingana na nyakati tulizofika, watu wanapaswa kukumbushwa kulinda utakatifu. Lakini pia kadri nitakavyoendelea, nimeweka masomo mbalimbali. Alhamisi nitafundisha habari za Yesu anavyotenda kazi na kuponya watu. Tumuone Yesu anavyoponya watu ili watu waelewe msingi ya kupona. Lakini pia Ijumaa ni Ijumaa ya Pasaka, lazima nifundishe habari za Yesu, mateso ya Yesu, tutayaona hayo. Lakini Jumamosi nitafundisha habari za nguvu ya Roho Mtakatifu ili watu sasa, ili utunze hayo lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Jumapili nitahitimisha na ufufuko wa Yesu Kristo ambao ndio ushindi wetu wa Kristo. Kufufuka kwake Yesu ndio ushindi wetu. Kama angefanya mambo yote asife, akazikwa, akafufuka, basi imani yetu ingekuwa iko hewani. Lakini kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, naamini tutashangilia na kufurahi, ndio ushindi wetu.
Yeah.
Yeah.
Unawaambia nini ambao walikuwa wanatamani kwamba semina hii wasikose, na wale ambao wanatufuatilia mitandao ya kijamii, unawaambia nini ambacho hutamani kabisa kiwapite?
Ninatamani kwamba watu wote wafike, kwa sababu ujumbe huu baada ya kuwa nimejiandaa, kwanza umenigusa mwenyewe na ninategemea utagusa na watu. Unajua, katika maandalizi ukisha kusikia kitu kimekugusa katika moyo, unategemea kwamba kitagusa na wengine. Kwa hiyo ninawahamasisha wale wanaonisikia na wanaonitazama wasikose, waje tujengane, maana neno la Mungu linatujenga, linatuhimiza, linatuhamasisha, linatupa kujiandaa, maana wakati tuliofika sasa nasema hatujui wakati wala saa ya kuja kwake. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu tutahamasishana, tutawekana sawa na wahitaji waje, ili kwamba tutiane moyo katika neno la Mungu.
Amen. Mzee, tukuache upumzike na ujiandae kwa ajili ya ibada jioni. Amen, na karibu sana. Ninaamini kwamba kuna vitu vingi vizuri ambavyo tutakutana navyo siku ya leo. Acha nikwambie kwamba tutakuwa live kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube pamoja na Facebook. Tutakuwa live ibada zote kuanzia leo tarehe 27 mpaka Jumapili tutakapohitimisha, tutakuwa live. Usiache kutufuatilia, endelea kubarikiwa pamoja na sisi. Uliyeko Kahama na viunga vingine, karibu sana. Hii inanihusu mimi pamoja na wewe. Njoo tubarikiwe, njoo tujengwe, njoo tuinuliwe kwa utukufu mwingine. Hizi ni nyakati za mwisho. Amen. Naitwa Joram Rwasa, tuendelee kwa pamoja nasi. Amen.